Hii miaka 25 ya Jide sio safari ndogo. Ni mtu mzima. Unajua mtu mzima anza miaka 18 and above. Sasa we are talking of 25 years ya Jide kwenye game. Sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa, moja, tunajivunia kwamba tuna msanii nguli wa kike ambaye anatimiza miaka 25 na hajawahi kushuka kwenye game, yani hajawahi kutoka kwenye game. Wasanii wengi chipukizi wanaibukia, wanakwenda wanakwenda, lakini yeye hajawahi kutoka kwenye game. Ukisema hajawahi kutoka kwenye game, msanii ambaye ametoka kwenye game hawezi hata kufikiria kwamba ninaweza kuandaa concert ya miaka 25 kwenye game. Kwa maana yake kwamba hajawahi kutoka kwenye game. Na sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunajivunia na tunampongeza kwa hatua hii. Mimi nilibahatika sana, hata jana alipokuwa anazindua kitabu chake nilikuwepo. Kitabu cha maisha yake, anaelezea hizo struggles ambazo amepitia kwenye tasnia ya muziki. Lakini mimi alinigusa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi pia ni msanii. Mimi pia nimetoka kwenye familia ambapo nilipoamua kwenda kusoma sanaa, jamii ilikuwa inanishangaa, wazazi walikuwa wananishangaa. Na Jide naye hivyo hivyo alivyokuwa anasema kwamba anataka kuifanya hii sanaa kuwa ndio maisha yake, jamii yake, familia yake walimshangaa. Ukisoma kitabu chake unaweza ukatiririka na machozi. Lakini leo hii anauthibitishia umma kwamba sanaa sio kupoteza muda. Sanaa ni maisha kama maisha mengine. Sanaa ni maisha kama mtu amesoma kuwa mwanasheria. Sanaa ni maisha sawa sawa na mtu aliyesoma kuwa daktari wa magonjwa ya binadamu. Kwa ndio leo hii sasa anawathibitishia wale ambao walimbeza, wale ambao walifikiri anapoteza muda, leo hii anakwenda miaka 25 kwenye game. Na ukiangalia kwenye kitabu chake ukisoma, amesema album zote 10 alizozitoa, lakini anaangalia kwamba kila wimbo aliyouzungumzia pale ulikuwa una maana, si wimbo tu ambao aliutunga kwa hisia, lakini kwamba alikuwa anazungumza maisha yake, amepita wapi. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa Taifa, na haya niliyoyazungumza ni mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo concert ya leo, lakini pia Watanzania, nunueni kitabu cha Jide, mtaona namna gani maisha yaliyopambana. Lakini hii tunajidhihirishia, na mimi kama katibu wa Baraza la Sanaa Taifa jana nimemwambia kwamba kwa mara nyingine, kama walisikiliza hotuba ya Profesa Kitila Mkumbo, waziri alivyokuwa anazungumzia mambo ya uchumi, hali ya uchumi ya nchi ya Tanzania, alikuwa bayana kwamba sekta inayoongoza katika ukuaji wa uchumi nchini Tanzania ni sekta ya sanaa na burudani. Na Jide yuko hapa miaka 25, concert kubwa ambayo haijawahi kutokea. Msanii huyu akiandaa ana tiketi zinauzwa 500,000, lakini zimekuwa sold out. Hiyo ndio inazungumzia habari ya kuchangia uchumi katika swala la sanaa na burudani. Swala la kuwaenzi wasanii kama hawa ni swala pana. Yawezekana kila mtu anafahamu anamwenzi vipi mtu, lakini mimi niwaambie, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuwaenzi wasanii kama hao kwa kuwawekea mazingira wezeshi ya wao kuendelea kufanya kazi zao bila kuwa na bugdha, bila kuwa na tashwishwi, wanaendelea kufanya kazi zao. Sasa hiyo ni namna ya kuwaenzi watu ambao inaweza ikaenda kwa muda mrefu. Lakini wengine wanawaenzi kwa kuwapa tuzo mbalimbali. Sasa huu swala la tuzo ni swala pia la mchakato. Wale waliofuatilia tulivyoandaa tuzo za TMA, kuna wasanii wakongwe tuliwaenzi. Hata Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa zawadi kubwa. Lakini pia kuna tuzo mbalimbali, kwa mfano tuzo za ucheshi, kuna tuzo zile za kuwaenzi. Kwa hiyo zitaendelea kutolewa. Lakini pia sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tunaendelea kuwa encourage, kuwaambia wasanii wetu Wakongwe wasikate tamaa, kwa sababu Baraza lao la Sanaa, serikali yao iko pamoja nao.